Bwana Yesu asifiwe tena, mtoto wa Mungu, kwa neema ya pekee ambayo tumepata tena siku ya leo, miongoni mwa siku nzuri, tukiwa tunaendelea katika mwendelezo wetu wa kujifunza neno la Mungu. Na mimi nijitambulishe tu kwamba kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Amos Zakaria. Kwa neema ya Mungu, ukiangalia jina Amos ni mbeba mizigo katika Biblia. Na lengo kubwa ambayo ninayo kwa ajili yako mtoto wa Mungu ni namna ya kusaidiana hatua kwa hatua kutoka katika njia moja kwenda kwenye njia nyingine. Na bado mwanadamu ana nafasi ya kupata amani katika ulimwengu ambao kwa kweli huo ulimwengu umekosa amani. Na mimi nina amani kabisa kwamba yanawezekana, kwamba kuna amani pale ambapo kwa kweli unaona hakuna amani. Nitaongozana na wewe hatua kwa hatua. Yawezekana umezoea mahubiri mbalimbali makubwa na makubwa, ni kweli ni mazuri kweli kweli. Nami Mungu ameniita kwa nafasi yake kukutegemeza tu kwa maneno ili na mimi naamini kwamba mabadiliko makubwa ya mwanadamu inatoka kwake mwenyewe, inaanza kwake kabla ya kuanza kwa mwingine. Yaani hata kabla sijaanza mimi kukusaidia, inaanza wewe, unaanza maisha yako yanaanza kujisaidia wewe, kujibadilisha, kubadilisha mienendo ya kwanza kwenda kwenye mienendo ya pili. Leo nimeanza na maongezi haya ili tuelewane vizuri. Ndio maana nilianza hivi, patanisha kwanza maneno yako unayozungumza na akili yako, uamini kwamba yanaweza yakapokea mabadiliko. Ukitamka kuna majaribio mengi hata kule Uingereza imeshafanyika. Nilifuatilia kidogo kwamba kuna watu waliokuwa naumwa saratani wakaaminishwa kwamba waseme waondoe kwamba hiyo saratani haipo, wakaishi kana kwamba haipo, akisema sina saratani, sina saratani, sina saratani, na ikatoka. Na kwa nini niende huko mbali? Kuna mama moja alikuwa na shida ya mwili wake, tumbo ilikuwa inahuma na ijulikani inaumaje, yani dawa imeshindikana. Lakini kwa kweli mimi nilimuuliza, na ilikuwa ina muda wake inafika inampiga hivyo hivyo, nikamwambia sasa anza kujitamkia kwamba hiyo shida sina, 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 na hiyo shida itaondoka, na kwa kweli ikawa imeondoka. Na mimi mwenyewe nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo na nililazwa kabisa na nikazuiliwa kula vitu mbalimbali. Lakini mimi nilipoambiwa ni vidonda vya tumbo na vimeenda stage mbaya sijui nini, nilitoka hospitalini nikasema hivi, sitaacha kula nilichokuwa nakula, na mimi naifuta kwamba sina vidonda vya tumbo na sitaishi kwamba ninayo. Na nikaambia tumbo langu, tumbo langu hauna madonda, na nikaishi hivyo. Na mimi iliishaje mpaka leo ile tatizo sikulisikia, iliisha lini sijui, lakini ninachoishi ni kwamba sina vidonda vya tumbo, maana niliyakataa kupitia akili na mdomo wangu katamka na mwili ukaitikia. Nini ambacho nilifanya hapo? Leo nimeanzia neno hiyo kwamba nilichukua imani yangu na ile matarajio yangu yakawa kubwa kuliko shida niliyokuwa nayo. Hatimaye shida ikawa ndogo, matarajio yangu ya kutoka kwenye shida ikawa kubwa, nikapata kushinda. Na Mungu awabariki sana tunachofanya hivi. Na kwa kweli mimi nimeitwa na wito wangu kubwa ni kukujenga, ili katika kukujenga ujue kwamba kuna nguvu katika maisha yako mwenyewe ambayo inaweza ikabadilika ikakusaidia katika nguvu iliyokuwa inakutawala hapo kale. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu unaponielewa katika maneno haya mazuri na mazito kwamba yanawezekana. Yanawezekana biashara ikainuka tena, yanawezekana maisha yakawa tena mazuri, yanawezekana amani yako ikarejea na dhambi pia ikashindwa kwenye maisha yetu na tukabaki kumtukuza Mungu. Inawezekana. Dakika ambazo tutakuwa nazo leo, nirudie tena ile kitabu cha Isaya 50 na ile fungu la 4 ambayo inasema kwamba Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi kwa asubuhi ili nipate kusikia maneno kutoka kwake ambayo itanipa nguvu ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Ndio maana tumeanza kwamba hayo maneno niliyoanza nayo yanaweza yakakutegemeza wewe uliyechoka na ukatoka. Sasa yeye nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Tutaenda mpaka mwisho. Yeye aliyechoka. Sasa nini kimekuchosha? Badilisha mtazamo kwamba una uwezo wa kuishinda. Na kwa nini una uwezo wa kuishinda? Leo tunaenda kuangalia fungu tena moja tu inayotoka katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ile fungu la 17. Tusome hapo, tujitegemeze na maneno hayo tumalize, maana tunatumia dakika 10 tu, inatutosha kila siku. Inasema hivi: katika ili ya kujitegemeza, katika ili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo huku duniani. Katika hili ambapo Mungu anatuwezesha mwanadamu kurudi kupata nafasi tena pale ambapo ulikuwa umechoka na umechoka. Katika hili pendo limekamilika kwetu, kwamba Mungu anafanya kazi na wanadamu, na mili yetu tu iliumbwa kwa sura yake, kwa mfano wake. Ndio maana kama alivyo katika hiyo pendo limekamilika kwetu, ndivyo na sisi tulivyo. Maana alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wake akamuumba mwanamke, mwanamume na mwanamke, aliwaumba pamoja kwa mfano wake. Anasema katika hiyo pendo linakamilishwa, kwamba kama alivyo ndivyo tulivyo huku duniani. Angalia hata maisha Yesu alipokuwa duniani, kuna wakati alikuwa anachoka lakini anapata nguvu. Kuna wakati alitendewa mambo mengi lakini alishinda kama alivyo. Ndio maana tutaendelea huko mbele kuangalia, tutazungumza kama anavyozungumza Yesu, tutatamka kama alivyokuwa anatamka, tutaona alivyokuwa naona Yesu. Hayo tutaangalia huko mbele ili tufanane na yeye kama alivyo. Lakini asubuhi ya leo ninapokutegemeza katika maneno haya kuwa kama Yesu, kama alivyo katika hiyo pendo limekamilika, tuliumbwa kwa sura yake, tuliumbwa kwa mfano wake, sisi ni watoto wake. Anasema mahali fulani kwamba Yesu aone aibu kutuita kwamba sisi ni ndugu zake. Sasa katika ili pendo limekamilishwa kwamba kumbe mwanadamu asikate tamaa. Ngoja nikwambie, ni kubadilisha tu kwamba matarajio yako yakawe juu kuliko ile ambayo ilikuwa inakudoubt chini, unarudi chini, inakurudisha chini. Pale ambapo matarajio yalikuwa yameisha, nakutana na watu wengi ambapo unakuta hofu imekuwa na nguvu kubwa na kuanguka kumekuwa na nguvu kubwa kuliko kuinuka.
Asubuhi hii na siku ya leo tena, kushinda kuwe juu sana kuliko kuanguka. Maana mwenye haki anaanguka mara saba na kuinuka tena. Mwenye matarajio anaanguka mara nyingi na kuinuka. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu kwamba Mungu anatutegemeza kwamba bado tuna nafasi ya kuinuka tena, bado tuna nafasi ya kupata amani. Mimi ninayeongea na wewe, wanaonifahamu, baadhi ya wengine ambao wataona video hizi wanaziona, wanasema kwamba kwa kweli tunajua kwamba Mungu yupo. Maana mimi siku zote, na ukiangalia peji yangu inasema hivi, naishi kwa imani, siishi kwa kuona. Maana kwa kuona tu kawaida hivi inanirudisha chini sana, lakini kwa imani, imani inaniambia hivi, ninashinda. Imani inaniambia hivi, mtoto wa Mungu, tunashinda pamoja na we tena asubuhi. Ngoja nikuombee ushindi, kanuni yetu. Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Iwe katika ugonjwa, Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Na kwa kweli mimi nashinda na watu wengi nikiomba pamoja nao, na ninaona Yesu akiwashindia. Ndio maana hata wewe pia atakushindia. Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Sasa leo unaposema Yesu nishindie, wewe ni mshindi, nasema Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Katika hili pendo limekamilishwa kwamba kama ulivyo ndivyo nilivyo huku chini, na kwa kuwa wewe hauumwi na una amani, naomba na mimi nipate amani, na amani hiyo ikuingie, mtoto wa Mungu. Ukirudisha moyo wako, nafsi yangu utulie, na nafsi yako itatulia. Tuombe. Baba, ni neema yako kutuamsha katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Katika leo hii aliyechoka, umetuambia kama ulivyo katika ili pendo linakamilishwa, kwamba bado unafanya kazi na mwanadamu, bado maisha ya mwanadamu yatabadilika kwa jina lako Yesu. Kwa kuwa huna dhambi uko juu, utusamee na sisi makosa ambayo yanasababisha tukawe waoga, ili amani rejee katika moyo wa mtoto wako aliyechoka, kwa kuwa amesamehewa dhambi, amekuwa na peace. Na Baba, umbariki maisha ya ndani ya moyo wake, mwili upokee baraka, maumivu, magonjwa yatoweke, hofu ya maisha yashindwe, maana tutakula hata kama dunia ikikataa kutupa chakula, wewe utatubariki. Utubarikie kwa siku njema hii. Baba aliyekata tamaa umemwinua tena na nguvu yako, maana kuna malaika zako wako ulimwenguni kote. Hata sasa napoongea na mtoto wako huyu, chochote ambacho kilikuwa kinampa hofu kiondoke na apate amani na peace itokayo kwako juu, kwa utukufu wako. Na waombea baraka na amani ya pekee kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano ni 0681867744. Hiyo ni kwa Tanzania, unaweka na ile kodi ya Tanzania. Mara nyingi inapatikana Kenya, Nairobi. Lakini kwa walioko Kenya ni 0711793002. Hiyo namba unaipiga kwa wale tu walioko Kenya. Pamoja tunashinda. Mungu akubariki sana.